Nimeibiwa milioni 10 kwenye uzinduzi wa studio zangu. S2kizzy anatuchana jinsi alivyopoteza pesa zake zaidi ya milioni 10 wakati anatambulisha studio yake mpya ambayo inajulikana kama PlutoHQ iliyopo Mbezi Beach. Kwa mujibu wa S2kizzy, anadai kwamba wakati wa uzinduzi wa hiyo studio kulikuwa na pesa ambazo zilikuwa ndani ya gari, lakini pesa hizo baada ya kutoka nje, walivyomaliza uzinduzi wa hiyo gari, kuna mtu ambaye aliweza kupita nazo akaondoka nazo zote zaidi ya milioni 10. Huku S2kizzy akiuliza swali kwamba ni je, kamera zimemuonesha ni nani ambaye aliweza kuchukua hizo pesa, akidai kwamba pesa hazikuwa ndani. Light kama zingekuwa ndani, basi angeweza kuonekana kwa kutumia kamera zilizopo kwenye eneo la studio ambalo alikuwa anafanya uzinduzi huo. Kwa upande wake S2kizzy anadai kwamba wakati anafanya huo uzinduzi ndipo ambapo kuna mtu mmoja ambaye alienda akachukua hizo pesa zote zaidi ya milioni 10. S2kizzy aliweza kufungua studio mapema Agosti 2024 ambapo studio hiyo imesheheni vitu tofauti tofauti. Kuna studio namba 1 mpaka studio namba 3, ambapo katika studio namba 1 kuna kitu cha kufanya, studio namba 2 kuna kitu cha kufanya, studio namba 3 napo kuna mambo ya kufanya. Huku S2kizzy akidai kwamba kama mtu yoyote akihitaji kutaka kujifunza uproducer, basi yeye yupo tayari kuwafundisha uproducer kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kuna ada ambayo watatoa ni kama dola kadhaa hivi. Aliweza kufunguka S2kizzy huku akidai kwamba aliweza kupoteza hela nyingi hizo alizopoteza, basi zimeweza kumrudisha nyuma sana, kwa kuwa yeye hakutegemea anaweza kuibiwa, huku S2kizzy akishindwa kueleza ni kwa nini aliziacha hela kwenye gari badala ya kuondoka nazo, wakati sio kawaida kuziacha hela kwenye gari. Kwa upande wake S2kizzy aliweza kuzungumza hayo kwamba lakini anachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa tayari ameshafungua studio yake hiyo ambayo ni ya kisasa zaidi ambayo inajulikana kwa jina la PlutoHQ ambayo inapatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam, kwa mkoa huu wa Dar es Salaam. Endelea kufuatilia, subscribe, like, comment na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.